Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni wageni kwenye akaunti yetu, msisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much guys. Leo tuna video nyingine mpya. Vijana wameamua sana ndani ya TikTok sasa hivi kumewaka moto.
Muda hata darasani pia kuna sometime unatakiwa utumie muda ili kuelewa. So ndo maana tunasema kwamba kwenye discussion ambayo tunazo kuwepo, tumesema kwamba tutatengeneza vikundi vya mahosti, watakaa mahosti kama mahosti na mamoderator watakuwa kuna mjadala ambayo itakayokuja. Mfano, kuna mjadala wa kutoa elimu kuhusiana na namna ya
Naona sauti imekata.
kuwa security web, yaani namna ya kujiwekea security kabla hujapanda kwenye mtandao huku, namna ya kutumia VPN, namna hii ya kutumia Discord na mambo mengine, namna labda tutakuwa tunaongoza vipi sala nini, vyote hivi tutakuwa tunaviongoza kwa utaratibu. Kila kitu kuna sehemu ya nondo, kuna sehemu ya mafundisho hivyo, kuna sehemu ya sala, hiyo yote vitakuwepo kwenye tukisema kwamba tutakuwa tunatumia muda mrefu, ni bora ukatumia muda lakini unatengeneza jambo ambalo litakuwa linazalisha kitu kikubwa. Ni bora tukatumia muda tukatengeneza jambo litakalozalisha kitu kikubwa.
Kaelewa. Lakini pia jamani, tunakokwenda tusiende kwa mihemko, tuende kwa lengo moja.
Ah, eh, no.
Okay, Majungu, Majungu malizia, alafu ushuke. Malizia. Yeah.
Nilikuwa na kwa sababu maana yangu ya kusema hivyo, kumbukeni hii ni application. Application kila mtu ana akili yake jinsi anavyoielewa, lakini tukisema tuhadisiane hapa kwa sauti itakuwa inawawia wagumu wengine kuelewa. Ndio maana nikasemaje, kwa nini isitengenezwe video? Yaani mtu unakuwa unaonyeshwa kabisa kwamba unabonyeza hapa. Ndio YouTube unaona video nyingi sana za mafunzo zinafanya hivyo, kuhusu kama unataka kujua application iweje iweje, alafu inasaidia kwa sababu kwa mfano sisi tunaweza tukasema bado tunaongea jioni, sijui saa ngapi, kuna baadhi ya watu hawatapata muda wa kuingia katika muda huo sahihi, lakini ikiwa sahihi kwamba tunapiga nondo, unasema jamani, vile vile tumehamia sehemu fulani, kuna linki hii hapa, ambaye anataka kujifunza hajaelewa apate somo hili hapa. Labda kuna somo jingine limetoka, jamani, tuna somo jingine la pili, ingia YouTube angalia hii hapa. Yaani inakuwa mambo ni mepesi. Lakini hivi kwa sababu kuna wengine lazima tu atapitwa, alafu application kuihadisia kwa sauti inaweza ikawa unaielewa vizuri kwa kusimuliwa, lakini ukiingia mule ndani kuna vitu vitakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo ni vizuri ikapatikana visual, yani mtu anaona kabisa, una click hapa inaonekana. Ndio wabongo wengi wanaelewa kwa mtindo huo, na binadamu inakuwa ni rahisi sana. Lakini hivi tutahadisiana kweli na maswali yatakuwa yanajirudia kila siku yale yale. Sasa tutakuwa tunafanya jambo gani? Swali unalijibu leo, kesho tena analijibu tena hilo hilo. Sasa tukiwa tuna ile maelekezo yote kwamba beginner kipengele chako hichi hapa for beginner Discord inakuwepo pale, wale ambao wanaanza kuingia kwamba tumefika hatua fulani tunafundisha kitu fulani, kunakuwepo kuna link yake, inakuwa very simple. Mtu anaenda tu anaangalia pale, hajalizika, anarudi tena kesho anaangalia tena. Lakini hii kesho mtu anauliza swali hilo hilo, mwingine anakuja tena anauliza swali hilo hilo, sio vizuri. Inawezekana akawa na muda kweli, lakini je, ni sahihi kweli twende hivyo? Hmm? Kwa kuhadisia application hiyo nahisi
Kaka Majungu, samahani, samahani na kuingilia Majungu, samahani, lakini jana Fax alisema atatengeneza video, alisema atatengeneza video.
Aya, safi safi. Hiyo ndio nilikuwa nahitaji mimi kusikia, kwa sababu hapa shida kubwa,
Usiogope Majungu, Fax analifanyia kazi. Usiogope, Fax analifanyia kazi. Munira yupo na yeyote atakaye pia pale yani inawezekana.
Majungu, hujafahamu maelezo somo.
Amina, close your mouth, yeah. Deep freezer.
Unaniadi mimi wewe afu wewe uko Arusha. Umenielewa? Unaadi wale watu ambao una uhakika kwamba ni watu ambao upo nao na una hakika kwamba ni wanaharakati wenzangu tunafahamiana. Let's say una watu wako 10 kwenye Discord, tunaweza tukaenda pale tukazungumzia kwamba leo tunaenda kufanya ambush sehemu fulani. Ni watu ambao mnaofahamiana, mko mkoa mmoja, tutakutana sehemu fulani, tutafanya ambush fulani. Hiyo ndo maana ya Discord. Sio kwamba tutasema kwamba kwa sababu tunafungua Discord ni kwamba wote ambao tulioko hapa kwenye tukutane moja kwa moja, kila mtu sijui mara nimemwadi Munira, mara nimemwadi Aluta hapa Aluta nini, au nimemwadi sijui Majungu au Balkit. Hapana, unamwadi yule mtu ambayo kwako wewe ni mtu sahihi kwako, ni wale watu sahihi kwako ambao upo nao, unajua kabisa hawa ni wanaharakati, hawa wapo katika mfumo wangu, hawa ni wapambania haki. Mfano kama mimi na watu wangu 11, ni wale watu wangu 11 ndo nitawaadi, ambao tukisema waya wakuu, huu ni muda wa kwenda kufanya ambush, tunafanya ambush, tunaenda kuifanya fanyaje, tuna discuss, tukienda tunafanya hiki, tunafanya hiki, tunafanya hiki. Ndicho maana ya kuleta hii Discord. Hatujaleta kwamba ili tumuadi Munira yuko Morogoro, sijui yule yuko wapi, hapana. Tunaadi watu ambao tuko sehemu moja. Dex, kama umemwadi labda tuseme hapa sasa hivi wewe kwenye Discord yako umemwadi Balkis, umemwadi, lakini kuna una uwezo wa kufungua room tofauti na room yenu na watu 11, mkawa mnawasiliana na Balkis. Balkis akakupa idea kwamba bana, mi kwenye room yetu kwenye Discord yangu tumezungumza, tunaweza tukatoka na ambush hii na hii, na wewe ukaona kwamba hii idea ni nzuri, ukairudisha kwenye room yako. Sasa wale watu ambao uliowaadi, ni kitu kama hicho, nadhani itakuwa ni ya masuala ya mamruki ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu na ni tena ni ngumu. Wewe ambao utakaye adi ambao ndo una wale watu wako, wewe ndo unaweza ukawaadi mtu akawa ni mamruki. Na pia ukiona kwamba imezingua, umeona kabisa huyu mtu umeshamfahamu, unafuta ile nanili kabisa, unatengeneza tena nanili nyingine mpya, unaifuta yote kabisa, unatengeneza mpya, lakini yule ambao umeshamgundua au mwadi tena kwenye ile ambayo ulio download upya, ile ambayo ulioifungua Discord nyingine. So mtakuwa umenielewa hapo. Nadhani na Munira yuko hapa atakuelewesha zaidi about hiyo. Kwa hiyo hatufungui Discord kwa sababu sijui kwamba tutahama nao, hapana.
Ipo salama hivyo hivyo ulivyofahamishwa ndo hivyo, ipo salama kabisa. Na hata ukiwa wewe ukiwa umetia mamluki, ushamgundua kama huyu mamluki, unatoka unaingia chumba chengine, hata yeye kama yupo pale pale. Ile mipango ya mwanzo mlioipanga mwanzo mkiwa pamoja na yeye, mkenda chumba chengine, ile mnaipangua, mnapanga mipya. Kwa hiyo yeye mamluki anabaki chumba kile cha kwanza, ana mipango ile ya mwanzo ambayo tayari na yeye keshaivujisha, na nyewe tumshajua kama tayari kashavujisha huyu mwenzetu. Kwa hiyo mmekuja na mbinu nyingine, yeye hajui tena wala hakule haingii tena. Sawa, iko salama, maelezo yote mmepewa jamani. Hii social dada Mwangaza, nyote mko huko na mie
Aya, naomba kumalizia hapo nishuke.
na mie nataka haya, malizia ushuke.
Aya, alafu nipenda kusisitizia kingine, ilo swala ya kuweka katika mtandao itatusaidia kwa sababu huko nadhani hatuendi sisi watu tu wa TikTok, kuna watu wengine wa Instagram wa wapi, itakuwa rahisi kushare hiyo nanilii na hivyo.
Hata mtaani kwako.
Alafu swali langu jingine, hicho kitu hicho naomba nimalizie hicho nanili hii Discord kwa jinsi ilivyo inaonekana kama ipo nini, sio wanasema sio centralized, yani kuna matabaka fulani. Sasa mimi swali langu ni fulani kwamba inakuwaje labda ikatokea mtoa linki mkuu akanunuliwa, hapo inakuwaje labda hapo?
Sasa wewe hapo mimi kabla hata hujashuka ni kujibu.
Asanteni, mimi mwisho.
Umenielewa? Wewe mfano Majungu ndo una Discord yako kanunuliwa. Sasa wewe ndo uliokubali kununuliwa, lakini hatufungui Discord kwamba Discord kwenye Discord kwamba ni kila mtu atafahamika kwamba ana Discord.
So kwamba Balkis kwamba akienda kufungua Discord yake atatengeneza jina la Balkis, au akifungua anaweza akabadilisha jina akajiita jina lolote analoweza, anaweza akajiita two people, anaweza akajiita jina lolote analohitaji. So sasa wewe mtu akwenda kumnunua mtu kwenye Discord unaenda kumnunua vipi? Labda utamuiba huku nani TikTok, alafu mwambie nanili, na utawaiba wangapi? Hiyo ni kitu ambacho ni kigumu ndugu yangu na hakitawezekana. Hii wakati huu tulioko nao nadhani tumetumia njia kubwa ambayo kama umeona focus tuliyotumia kuanzia tarehe 9, tarehe 19, tarehe 25, ni kitu gani tumekifanya na tunafeli wapi. Pale tunachokizungumzia chetu cha hapa TikTok tunakizungumza, tunapanga ya kwetu mazuri, lakini tunashangaa tunapoenda barabarani unakuta zile idea ambazo tunazitumia wao wenyewe ndio wanaenda kuzitumia. Mfano tuchukue tu kama juzi tukio la lililotokea Dar es Salaam la ule dereva Toyo kuuawa. I think tumesema kwamba watu sogeni kule, sogeni kule, lakini watu wamefika tayari, madefender ameshafanya nini? Yameshafika. So ni kwamba wao wanakaa kwenye hizi platform na wanasikia na wanasikia. Tukiwa tunazungumzia kwenye Discord, hakuna mtu anakuwa anafanya nini, anaelewa kwamba mipango yetu ni ipi. Akielewa kwa mfano kama ameelewa na kwenye Discord ya Surprise, ameelewa mpango wangu, hajaelewa mpango wa Munira ni nini, hajaelewa mpango wa Balkis ni nini, hajaelewa mpango wa Jacobo ni nini, hajaelewa mpango wa Social ni nini, hajaelewa mpango wa Aluta Continue ni nini. So hatutaweza kurudi nyuma. Sasa hivi ni plani B tunaitafuta, na plani hii ndo tunatakiwa tupambane nayo kwa wakati huu. Nadhani utakuwa umenielewa kaka Majungu.
Surprise, naomba nimuongezee hapo kwenye kusema sijui itakuwaje mtu yani yule main akikuwa amenunuliwa. Cha muhimu hapa kwa kila mtu, usiingie kwenye link ya mtu ambaye wewe haumwamini 100%. Hicho ndo kikubwa. Yani hakikisha link, yani hakikisha link.
Munira, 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 Munira. Tapu tutap tapu jamani, tutap.
Okay, mmeona jinsi wanavyojipanga na ni mambo yanaweza akasaidia, tuseme ukweli. Sasa kibaya kitatokea wapi? Unaelewa, pale watakapokuwa kila mtu anakuja na wazo lake tofauti na wenzake. Unajua vijana sasa hivi wamekuwa kama wamechanganywa, maneno yamekuwa ni mengi, kila mtu anakuja na wazo lake, kila mtu anasema anavyotaka, na kama hawajakuwa makini wanaweza katawanyishwa. Na ujue serikali nao inajipanga, kila akisikia tu kuna neno fulani nataka lifanyike, serikali nao inajipanga kwa uwezo wake, atatawanisha vipi vijana. Ya msingi ni wale wananchi wenzetu. Kwa mfano yale maduka alikuwa amechomwa kipindi kile, sasa hivi asitokee kama hivyo. Vitu vya serikali ni vya serikali, lakini vitu vya watu binafsi ndio vitakuwa na shida sana. So bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye.